على نهجك مشيت ومنك استقيت، نوري حبيبي المصطفى بك ابتديت.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين. أما بعد، أحبتي في الله، ها نحن اليوم في السابع من شهر رمضان المبارك. أسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعلنا وإياكم من المقبولين، إنه سبحانه وتعالى ولي ذلك ومولاه. أما حديثنا اليوم فأصله عند مسلم من حديث أبي يعلى شداد بن أوس رضي الله عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إن الله كتب الإحسان على كل شيء، فإذا قتلتم فأحسنوا القتلة، وإذا ذبحتم فأحسنوا الذبحة، وليحد أحدكم شفرته وليرح ذبيحته. أحبتي في الله، kwa mara nyingine tunakutana kwenye siku ya saba ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, yakiwa masiku yanakatika kidogo kidogo, na muomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie miongoni mwa wale ambao kwamba waliofunga na zikakubaliwa funga zao na wakachuma taa na zikawa ni zenye kutakabaliwa na Mola wao subhanahu wa ta'ala. Ahibati fillah, ama hadithi yetu ya leo asli yake iko kwa al-Imamu Muslim kutokana na hadithi ya Abi Ya'la Shaddad ibn Aus radhiyallahu anhu, amepokea kutoka Mtume sallallahu alayhi wasallam ya kuwa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam amesema, inna Allaha kataba al-ihsana ala kulli shay, hakika ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala amefaradhisha ihsan juu ya kila kitu. Allahu akbar. Kisha aendelea kusema Mtume sallallahu alayhi wasallam, fa idha qataltum, pindi mutakapokuua, fa ahsinu alqitla, basi uweni kwa njia iliyo mzuri. Sehemu ambayo kwamba mumewekewa na sheria kuwa hapa ni kwa kuuliwa, basi muue kwa njia ambayo kwamba iliyo mzuri bila ya kumdhalilisha yule mwenye kuuawa. Kisha asema tena Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa idha dhabahtum, na pindi mutakapokuchinja hayawan, basi fa ahsinu dhibha, chinjeni kwa njia ambayo kwamba iliyo mzuri basi na kumdhalilisha yule hayawan. Naam, kivipi? Abainisha Mtume sallallahu alaihi wasallam njia iliyo mzuri ya kumchinja hayawani akisema, waliyuhidda ahadukum shafratahu, na akiandae mmoja wenu kisu chake kwa kukijaza makali, kwa kukinoa vizuri. Walyurih dhabihatahu, na akistereheshe na akipumzishe kichinjwa chake. Bimaana hayawani yule anayemchinja ampumzishe baada ya kuwa amekijaza makali kisu chake, akipeleka mkono wake mbele akiregesha, amemaliza kazi yake. Sio achukue kisu ambacho kwamba hakina makali aanze kumdhalilisha hayawani, anapeleka huku na kule, kufa hafi yule hayawani na kuchinjika hachinjiki, bali ni adhab na tabu na shida. Uislamu umelingania juu ya wema juu ya kila kitu. Ndio Allah mwisho asema, wa ahsinu inna Allaha yuhibbul muhsinin, fanyeni wema, jipambeni na sifa hii ya wema na ihsan na upole. Hakika ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawapenda wale wenye kufanya wema na wale waliojipamba na sifa hii ya ihsan.
نوري حبيبي المصطفى بك ابتديت.
Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala tujalie miongoni mwao. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.